Fountain Gate ndio wenyeji katika mchezo huu wakiwakaribisha Tanzania Prisons kutoka jijini Mbeya, ukiwa ni mchezo wa pili mfululizo kucheza ugenini na timu zote zikiwa zinatoka kwenye tunnel kuelekea uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Itakuwaje leo? Ni handshake kwa pande zote mbili, kuwa walishinda nyumbani. Karibu sana, ni ligi kuu ya NBC 2025-26. Kimenya ameifuta golikipa Rashid Ibrahim Abdullah. Ilipimwa ile ikapimika na ilikuwa ni on target. Salum Mashaka Kimenya anathibitisha, nilikuwa mfikisha kwa Tarik Abdallah, amewekewa mpira ule na ana flow, ataishia wapi? Emmanuel Maulus Mtumbuka anaoweka salama Fountain Gate. Haikuwa rahisi, ni maarifa na uwezo mkubwa sana. Ameshajua upenyo huu hapa, akiwa amemchekecha Derrick Mukombozi. What an attempt kutoka kwa Mtumbuka. Amefanikiwa kucheza Henry David, ameiweka kwa Mokono, ameikataa George Mbisa. Usi Masihara. Aldino Eli Mokono aligusa mara mbili tu, ya kwanza akaipokea, ya pili ni kushoot, lakini alikataa George Musa. Obina Awara tumbukiza cross ile, lakini imekataa kutokea kona. Ilitumbukizwa pigo ambao wamekwenda kucheza mpira ule Daniel Justin Joram, lakini haikuwa on target, imekuwa ni off target. Imepenyezwa pasi nzuri sana ndani ya box, lakini yuko pale na anajiweka salama. Mwanuke anamwambia golikipa njoo haraka udake tena. Mbaya golikipa wa Fountain Gate. Hii ni kila pass. Yes. Lakini hesabu zilikataa za mshambuliaji wa Prisons, mpira ambao ulikuwa deflected na golikipa na kupunguza kasi ambayo Mwanuke alikuwa ni shahidi tu, mpira ambao ulikuwa umekwisha enda nje ule. Wameupata mpira ule Tanzania Prisons, wako kwenye wakati mgumu. Fountain Gate wanaingiza cross ile, bado nafasi kwa Prisons, lakini wamesalimika Fountain Gate. Lakini ule ushirikiano katika ulinzi unaoweka salama Fountain Gate. Wanahitaji kuwa makini katika mipira hii, namna ambayo wanacheza katika ulinzi Fountain Gate inaweza kuwaletea utata. Shadrack Eric Thomas aliingiza cross ile ambayo hakufanikisha malengo Mtumbuka. Boli inaendelea, wapi atakapoishia? Prisons wako ndani ya box. Simba, mpira umeinuliwa juu kule, wanaicheza ile Fountain Gate yenyewe imegonga mwamba, bado iko ndani eneo la kucheza na golikipa anauchukua mpira ule ambao mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema hii ni kona. Ni mpira ambao ulichezwa na mchezaji wa Fountain Gate, uligonga mwamba ukaenda juu, lakini macho ya mwamuzi msaidizi aliona kwamba mpira ulipogonga mwamba ule katika vipimo ulipoenda juu kaondoka kwenye usawa wa mstari wa goli. Henry amebaki chini baada ya kuchezewa ndivyo sivyo. Tarik Abdallah Simba akafanya one for the team na anakuwa mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano katika mchezo. Alisema hapa Henry David, nowhere to go, baki hapa, acha mpira uende. David Henry David anapenya, anaingiza cross ile, Obasi Chukwunonye MacDonald Obasi amepiga acrobat, lakini imekuwa ni off target. Hii ni sole effort ambayo ameionyesha Henry David. Jimison Steven Mwanuke anaingiza cross ile, lakini haijafika kwa mchezaji wa Fountain, ameiondosha Prisons. Eliel Dino Mokono, Obasi control ile kwa Henry David, ameujaza chini huku kwa Jimison Steven Mwanuke, anaingiza cross ile, yuko pale Obasi! Chukwunonye MacDonald Obasi hatimaye wamelipata. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Fountain Gate hapa Tanzanite Kwaraa Stadium. Obasi alianzisha yeye, Henry David alishusha kwa Mwanuke. Utaratibu ni ule ule, ilibwagwa cross.
Ambayo safari hii walishindwa kujizuia Prisons, wameshindwa kushika bomba. Yes, moja kati ya mabao bora kabisa, mpango mzuri ukimalizwa vema na Chukwunonye MacDonald Obasi. Safari hii Prisons walikuwa wana cha kufanya. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika mchezo wa ligi kuu na hata kupata ushindi. Takriban mechi nne waliwahi kutanguliwa Prisons na wakapata ushindi, lakini mara ya mwisho katika mchezo ambao ulichezwa hapa kwenye mchezo wa mtoano, Fountain Gate walitangulia. Imefika kwa Ismail Azizi Kada. Ismail anaitafuta box, Kada ameifuta tena goalkeeper kwa weka salama Tanzania Prisons. Miongoni mwa wachezaji wagumu sana kuwadhibiti katika ubora wao ni Ismail Azizi Kada. Obasi amepiga hesabu kwa Henry David. Henry David ni Henry David! Wow. Huyu bibi ni shabiki mkubwa sana Fountain Gate, ni maarufu mno, hakosi mechi za Fountain Gate hapa. Imewekwa ile kwa Obasi. Safari hii mpira wake umekataliwa, ulikuwa ni Fountain Gate. Henry anaiseti kule, anaekea tena Henry David. Henry ameiacha ile nafasi nyingine, anaitengeneza Fountain Gate. Mokono ameifuta golikipa, what a save. Anaondoka hivyo, imekubali kufika kwa Henry David, inaingizwa cross inayokatika. Oh! Alma Nusra wa kuvumilia mpinzani akufunge ulikuwa unakaribia kumshinda Morris Owino Ojwang, na akataka kujifunga mwenyewe. Ilikuwa hili ni bao moja la kulia, kuumia na kuteseka kama Mwanuke anacheza na Mokono, inawekwa cross ile, Kada! Wow! Nimekwambia kichwa kinapasuka leo. Kipenga cha mwamuzi kama kinaashiria mabadiliko. Ameirusha mpaka ndani ya box, wanacheza header lakini anaikataa. Aliurusha mpira ule Tarik Abdallah Simba. Aliyegusa alikuwa ni mchezaji wa Tanzania Prisons kufikisha kwenye lango ya Prisons. Bendi haiko kinyonge, licha ya kuwa nguvu si kubwa sana ya burudani, hawajachangamka kihivyo kama ambavyo wamezoeleka. Na hizi ndio ekaeka ambazo zimezua matatizo mno kwa upande wa Tanzania Prisons dhidi ya Fountain Gate. LD Mokono aliachia mkwaju ule ambao ulidunda katika kifua cha golikipa na ndio ilikuwa pona pona yao. Je, utasifu uwezo wa golikipa ama utalaumu umakini wa aliyepiga kujaribu? Hii ni kosa kosa nyingine tena ambao walijikosa wao wenyewe Tanzania Prisons, na alikuwa hana cha kufanya. Morris Owino Ojwang alilala akatulia akiutazama mpira unaelekea wapi, na mchezaji akachelewa mwingine, na hii ni chuma ambayo aliichapa Ismail Azizi Kada, ikachapa mwamba wa nje. Luli Hoshi Francois anacheza na Morris. Yes, alama tatu zinabaki Tanzanite Kwaraa Stadium. Dakika 90 timilifu. Ulikuwa ni wakati wangu gwa Lugano mwaka Lobo. Fountain Gate 1, Tanzania Prisons 0.